Majira ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na hii ni Baraka1 TV ambayo uko unasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ndio hivyo. So ni wakati ambako tunaungana kwa ajili ya kusikiliza mitazamo mbalimbali wananchi wanakuwa wanafikiria nini, na kumbuka tu Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali namba zetu hizo hapo kwa screen ili uweze kuwasiliana moja kwa moja na Baraka1 TV. So big up sana kwa wote, hebu tusikize wananchi wana nini cha kuzungumza kwa jioni hii ya leo.
Mille naingia mu taxi ti paka Bugarama 25,000. Kisha ndio mimi naingia pale Kongo peka Manyola, nafika pale ku front ya ba M23, bananisimamisha, bananizoenda pesa, mimi nakwenda Uvira. Uvira sawa, toa 20,000 francs hapa ndio utapita hapa, toa 20,000 francs na karti yako. Akatoa karti yake na 20,000 francs, bakaverifie karti, bakaona sawa uko na bati tuzala kama uko Mubembe, juu Mubembe hawezi pita hapa, Mubembe hawezi pita hapa sababu Babembe ndio banatuzibia hapa na ile madawa mingi biko nayo. Sisi tunafanya namna yote tuvunje miri hapa Kamanyola hapa Luvungi, naye banatuzibia hapa namna yote, tunaponda muda siku mingi hapa kama hivi tushawa Kinshasa, lakini juu ya Babembe ndio banatukwamisha hapa. Basi bahati yako unapita juu hauko Mubembe, me Mubembe zipita hapo. Ndio maana tunaangalia makarti hapo, na mbele ya kupita hapo tunaleta karti, tuna verify kwa Mubembe utapita, sababu ndio banatuchelewesha kufika Kinshasa. Mengi soko Mubembe endelea mbele, mekuwa Mubembe au kalipita tukaliku na hii 20,000 francs tunakula na tunakusopa mwili yako kama kuna nini pesa. Basi ndio akaendelea akatembea kidogo, akakuta front ya Barundi sasa. Sasa Barundi nabo kule njo iko mbele, njo banaanza mbele, mako nataka ku front M23, unaingia ku front ya Barundi.
Ndio hivyo bwana, wewe uko leader de naissance, puisque kuko trois sortes ya ba leader: leader autoproclamé, leader élu et leader de naissance. Donc wewe uko leader de naissance selon gisi nafataka mashauri yako, masemo yako, na mimi neshaka kukuweka kuko fasi ya ba leader de naissance. E mena vile uko leader de naissance, usiweze kunania kusema kwako shauri, kusema kwako iko déjà signe ya kuwa leader ya kudéfendre udongo uliacha mababu. Alors usirudie nyuma, usirudie nyuma, wala mtu asikuogopeshe. Sasa vile uliwaambia sema bataukuta Ruvungi, ndio vile mwanaume anasemaka. Hapana, unaona mkizimba banasema mjomba kokwa nengwe na kuitembecha. Njo mkizimba banasema vile kokwa nengwe na kuitembecha, c'est-à-dire kufa na simba ni kujiregeza. Yani bo banajiona bo biko masimba, kumbe abiko masimba. Alukashi tukajiregeza, wandugu wakajiregeza, njo watatuone. Shauri yako ile iko na faida sana mbele yangu, sana mbele yangu. Me usirudie nyuma, uko leader de naissance. Mi njo nakufungula mi saa vile luteni na kufungula kama uko leader de naissance, sababu ile bakuru ya banani turi narisomaka njo na kuconfirmer que uko leader de naissance, uzidi kutetea. Kuna ba journaliste wengine walikuwa ba president, bakina Mobutu alikuwa president, alikuwa journaliste. Mahesabu iko nyingi, sitakufundisha. Unaweza kuwa leader wa kusemea watu ile de province, trois province, quatre, au kusemea Congo. Alors na kuombea Mungu azidi kukupatia ile hekima, Mungu azidi kukupatia ile moyo wa mchango yule sikubabaishe wewe. Sasa vile uliwaambia sasa mtanikuta Ruvungi, ndio na ndio bajua sema abaseme na mwanamke biko sana na mwanaume mwenye iko na hasira kali ya kuria mtu maini. Ndio ile niko nazidi kukuencourager na kuconfirmer que uko leader de naissance.
Jambo jambo, bwana mtangazaji, mimi nilikuwa na mangu yangu madogo ya kuongea. Hao watu wa Katanga wasisemi kama nani huyo Kanambe kama ni mtoto wao, wasisemi kama ni mtoto wao, sio mtoto wao. Huyo ni Mnyarwanda pure, huyo ni Mnyarwanda pure kwa baba na mama. Bo Hauwezi ukachukua seme nani mtoto wa ukamate nyoka uilinganishe na nani na nyongolo, haviwezekani, haviwezekani, kwa sababu nyongolo ni nyongolo na nyoka ni nyoka. Aje wenyewe watakuja kusema seme huyu Kanambe ni mtoto wao, watuambie jina la mama yake ni nani mwenyewe alimzaa, watuambie kwanza jina lake au jina la baba yake. Huyo sisi wenyewe tunajua kama ni Mnyarwanda kwa sampursa. Hata kama yuko ndani anajigeuza geuza sura, akienda huku anajigeuza sura, ajipanue panue sura, kwa sababu haonekani kama ni Mkongomani. Nani hakumuona wakati anaingia katika Kongo, wakati anaingia katika kirebele cha Kabila baba? Si alikuwa ni mtusi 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 mtusi. Sasa leo ameshajikwatua sura kwenda kujipanulisha sura nini kusudi aonekane kwa Mkongomani, lakini tunamjua tu kama sio Mkongomani ni Mnyarwanda 100% kwa baba na mama. Sasa hao watu wa Katanga hao, acheni ujinga, acheni ujinga, fungueni macho. Wala mnataka kesho kesho kutwa muwe watumwa, ndio mtakuja kuamini kama Kabila sio Mkongomani ni Mnyarwanda. Ndio mtakuja kuamini mkishaanza kutawaliwa, mnaanza kupigwa fimbo, ndio mtaamini. Shauri yenu, mtajuta. Majuto ni mjukuu, majuto ni mjukuu. Asiyosikia la mkuu huvunjika mguu.
Bonjour, bonjour Radio Baraka. Ni mimi Mbaruku na Mitia Kumanyema. Wakati chi tulikuwa ndani ya jeshi, wakati tupate ma carte rouge, ule Joseph Kabila munona nseti alikuyaka mu centre superieur, tulikuwa nasoma pale kuru ya bapisize, alituuliza kasia ya kusema maana ya vita inakuyaka ku Kongo kupitia kueste na kuwaka juu ya nini. Alikuwaka na James Kabarebe munona nseti mu centre superieur, alikuyaka na James Kabarebe na 0R. Tulikuwa nasoma kuru ya politico militaire. Watu walisema na tulisemaka ile wakati nalikuwa mujeshi, tulisemaka ule bwana ile siasa yake haikuanza hivi, anakuya kujingiza leo kule kwa M23 manini depuis 97 ile nakufasiria ile wakati mimi nalikuwa mule mujeshi, nalitoka na grade ya luteni, ndio nalitoka nayo mujeshi. Siasa yake ni mbaya vis-a-vis na bakongomani, na kama kweli ni mtoto wa rais Laurent Desire Kabila, mtoto wa simba anakuwaka simba. Kwa nini mtoto wa simba atrahir baba yake? Sa Laurent Desire Kabila akutrahir Kongo, me yeye iko na trahir Kongo kufaida yake. Inamaanisha kama sio mkongomani halali, sio mkongomani halali. Sa mkongomani halali aweze kutrahir nchi ya kwake. Hata Mobutu alifanya miaka 32 hakutrahir Kongo, hakutrahir Kongo. Kasavubu hakutrahir Kongo. Me yeye Mobutu alikuwa anasemekana kama Mobutu sio mkongomani, Mzairwa, Mobutu sio Mzairwa, Mzairwa hakutrahir Kongo. Hata vile alikuwa anasemekana kama sio Mzairwa, me hakutrahir aka Kongo. Me yeye mwenyewe yeye anajiita kama yeye ni mtoto wa hayati Mzee Laurent Desire Kabila. Na mzee Laurent Desire Kabila kiapo yake alienda nao mbele ya Allah ni kusema aweze kutrahir Kongo. Me yeye anatrahir Kongo. Ule ni msaliti mkubwa, anasaliti wakongomani wote, hata bale wenye biko na jiunga ngambo yao ni Wagalatia pasipo akili, ni Wagalatia pasipo akili. Tunazidi kuambia population nayo ya Nord Kivu, Sud Kivu, haina kila revolution itakuwaka tu mulango ikuwe naingiliaka tu kugoma kubukavu, kugoma kubukavu. Waache kupenda pesa, waache kupenda pesa. Wakati biko napenda pesa, banapenda damu imwangike, wanapenda babebe ile maisha biko nayo wale wa ndugu. Kupenda pesa Inconvénient ya pesa hayo ile. Donc, unakuria pesa ya damu, il faut ulipe damu. Baache ile kitu biko nafanya population ya Goma, wakina Kaero, bakafekite, banani banani, wale wote ni watu wenye kupenda kusaliti wakongomani kuhusu juu ya pesa. Population banaria sababu bo banajua bo bakishaona pesa. Ukiangalia Mkongo nzima, Nord Kivu, mambo ya dolari inapita Mkongo nzima, banapenda dolari. Basa wakati biko nawapa dolari, biko naona kama dolari ndio kwa kitu cha faida kuzidia udongo. Sasa soro yabo ayo ile bo biko naona kila revolution mulango wapo tu ni kule kwabo, mulango tu ni kule kwabo, ni juu ya nini? Wajifunze kwanza ile kitendo, wa ndugu yangu wa Nord Kivu, wajifunze kwanza ile kitendo. Kusidi Kivu kuna kwaka resistance, me ku Nord Kivu kwake resistance juu ya nini? Wa malaya wanapenda tu dolari, wanapenda dolari, kisha weko na rie Kabila anaingia kama iko kweli kule, beje kumpokea ni wanani? Ni wao wale wale. Donc ni watu wenyewe wanaonekana kama hata mgomba uko na position, mgomba uko na position. Wajifunze. Huyu ni Mbaruku Kumanyema, ndio namiita.
Naam, haya ndio ambao tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutanane saa 12 asubuhi kwenye habari zetu za moto. Rajabu Akili Kabonga.